Tunakamilisha matangazo yetu kwa makala yetu ya teknolojia, ambapo hivi leo tunazungumzia kuhusu mbunifu mmoja nchini Kenya anajaribu kubadili maisha ya watu. Ametengeneza kiti cha walemavu chenye chombo cha umeme kinachotumia betri kukiendesha hasa kwenye barabara mbaya nchini humo. Chombo hicho kinatengenezwa kutokana na vifaa ambavyo tayari vimekwisha tumiwa. Ripoti iliyoandaliwa na mwandishi wa Sauti ya Amerika Arash Arabasadi inasomwa hapa na Patrick Nduwimana kutoka chumba chetu cha habari.
Wanaotumia kiti hicho huko Kenya wamepata nafuu zaidi kutokana na juhudi za mbunifu Lincoln Wamae. Anasema kiti alichotengeneza ni thabiti, kinasafiri kwa kasi na unakiikalia kwa starehe kwa sababu kimewekwa chombo cha kuhimili mishtuko kwenye njia mbaya.
On a single charge it can be able to move for long distances without charging.
Betri yake ikiwekwa umeme mara moja inaweza kusafiri masafa marefu bila kuhitaji chaji tena, na imetengenezwa kwa kifaa cha kudumu na chenye nguvu, kwa hiyo hakiwezi kuvunjika.
And the material that has been it is very durable and strong, so it can't
Wamae anatumia vifaa vilivyokwisha tumiwa kama sehemu za betri nzee au vipuri vya pikipiki iliyokwisha tumiwa. Hata viti vya kukalia ni viti vilivyotumiwa kwenye afisi.
All the batteries that are here from dead laptops or the batteries are dead themselves.
Betri ninazotumia zimetoka kwenye kompyuta ambazo hazifanyi kazi tena, au hata betri zenyewe zimekufa.
Then from here I go to my workshop and disassemble them and get the correct, the good assemble them and get the correct, the good cells from them.
Kwa hiyo nikitoka hapa ninakwenda kwenye kibanda changu, nazichanganya na kupata zilizo sahihi. Seli nzuri kutoka kwenye betri hizo ndizo seli ambazo natumia kutengeneza viti hivi.
And those are the cells that I use to make my vehicles.
Wamae anasema alianza kutengeneza viti vya magurudumu kwa sababu aliona watu wenye ulemavu wakisumbuka sana. Anasema usafiri wa basi haukidhi mahitaji yao na barabara za Kenya zinaweza kuharibu viti vya kawaida vya walemavu. Kama mtetezi wa mazingira, amependelea kutumia nishati ya betri badala ya mafuta ya kawaida. Viti alivyotengeneza Wamae vilibadili maisha katika vitongoji ambako barabara ni mbaya na usafiri ni mgumu. Marian Wanjiru ni mmojawapo wa wateja wake.
Mbeleni wakati nilikuwa natembea na tricycle, ilikuwa mtu hata unaona kama una nguvu juu unapeleka, unajaribu kuipeleka
Wanjiru alipigwa vibaya na kupata ulemavu akiwa na umri wa miaka 8, na kwa kipindi cha miaka 45 alitambaa kwa mikono na magoti au alitumia kiti cha kawaida cha walemavu kuzunguka mitaani.
mpaka mikono inachoka na kifua, lakini wakati nilipopewa tricycle ya stima.
Viti vya walemavu vinavyotengenezwa na Wamae vinaweza kusafiri umbali wa hadi kilomita 20 kwa kuchajiwa na umeme wa betri mara moja. Kiti kipya ambacho anataka kutengeneza kinaweza kusafiri umbali wa zaidi ya kilomita 100. Inamgharimu dola 250 kukitengeneza na anakiuza dola 300. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.